Mimi nilivyoona Zuhura, tena sio Zuchu, maana kusema Zuchu tunaweza tukawa kwenye mitandao wanaigiza, lakini sisi mimi nasema Zuhura ndio mtoto Khadija Kopa, ninajua kwamba yule bwana kamtaja kabisa kwamba ndo atamuoa. Kwa hiyo sisi tusubiri ndoa. Leo wanaotaka, wasiotaka, watakaoingia wawili wawili sehemu, watatu watatu, sisi tuko tayari.
Hivyo hivyo. Wanne ruksa.
Wanne ruksa. Ili mradi kama ni Muislamu basi wanne get ready. Kama ni Mkristo basi wana zile za mila na desturi. Tutakutana huko huko kwa elimu. Boutique, huyo mama wa nguo, mapambo, sijui vipolo, sijui vikorokoro hivi. Yaani yeye ni mtu wa biashara, business woman. Pambanaji siku nyingi, natamba naye dada.
Shani unaye na unatamba naye.
Kwenye udugu na wewe udugu
Shani upo?
Nipo nimejaa tele udugu wangu.
unaye.
Sakina.
Bwana Sakina Rioka, leo tumeona ndoa ya mrembo Hamisa Mobetto imepita, alhamdulillah, wanasema watu.
Alhamdulillah.
Neno lako ni lipi kwanza?
Neno langu nimwambie kwamba ndoa ni heshima. Katuheshimisha mama zake, maana sisi ndo mama kimo chako. Katuheshimisha kwamba unapokuwa na binti nyumbani akatolewa kama hivi, tukashangilia, tumetoka huko na huko, tumeacha shughuli zetu zote kwa ajili ya jambo hili kubwa, na yeye rere rere katutoa mama zake kimasomaso, kwa sababu raha ya mzazi yoyote kuona binti yake anafikia siku kama hii, na yeye Hamisa ameifikia. Kwa hiyo sisi wazazi tuna raha, tuna furaha, au uongo?
Kabisa ndugu.
Ehe.
Jambo tunalo na jambo tunatamba nalo. Tumemwona Azizi tayari amemchukua mke wake na ameondoka naye, lakini kwenye mitandao tena
Tena bila jasho. Chombo tena bila jasho. Bila jasho. Wenye husuda, wenye hasada na hasada zao. Lakini mchombo wanacho, na hivi sasa wameenda hotelini kupumzika. Habari ndio hiyo.
Mambo kwa hoteli jamani.
Mambo kwa hoteli, mambo kwa hoteli, mambo kwa ushahidi, mambo kwa upepo.
Simamia kwa hapa. Mambo kwa hoteli, mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi, mambo kwa upepo, lakini maneno yapo hata kwenye kanga yameandikwa. Kwa hiyo hata maneno gani yakisemwa, binti kaolewa, binti yule kule kaondoka na mumewe, binti kapata mume, mume kapata mke. Kama unavyoona shutu kwa kusaidiana machela, lisichafuke na linyanyua. Sio raha hiyo?
Hatari.
Upendo wa raha jamani.
Haswa kabisa.
Au vipi? Sasa hasada na hasidi tena ndo utasikia mtu anampopoa hili, kamdoboa hili, lakini ndo kashaolewa na ndo kashaondoka. Kwa mama Hamisa hayupo, yuko kwa mumewe Aziz Ki. Jangwani si raha tu. Tumepata mko, tumepata wifi.
Na uzuri ni kwamba ni ndoa ya kimataifa, Tanzania na taifa jingine. Japo ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa na imekuwa kubwa kwelikweli, lakini watu wengi wamesema kuhusiana na mali aliyotolewa Hamisa Mobetto, magari mawili yakiwa yamejaa ng'ombe na pesa vibunda ambavyo vinatajwa kuwa ni vingi sana.
Ndio.
Taarifa ya wewe kwamba Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa uliletewa wakati gani na ulipokeaje, na ulikuwa unajua kwamba itakuwa serious kiasi hichi mpaka ndoa imetokea?
Kwanza nikizungumzia swala la mahari tu. Mahari ni jambo ambalo binti yoyote wa Kiafrika aliyelelewa akaleleka lazima aolewe nayo. Ukizungumzia ng'ombe, watu wa Musoma ndio kawaida yao. Hususan binti akiwa mweupe kama vile, lazima ng'ombe wanaongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa ng'ombe ni pia na rangi ya mtoto. Sema mbona mtoto anang'ara, anapendeza, yaani ng'ari ng'ari, anachukua chombo chombo na maarifa yake.
Ng'ari ng'ari.
Sasa kwa nini asitoe ng'ombe wengi? Anatoa ng'ombe wengi, mahali kitu gani bwana? Mimi taarifa ya harusi alinipa mama yake udugu wangu. Aliniambia binti yako ndio hivyo, kwa hiyo ndugu yangu jambo tunalo kwenye grupu tunaanzisha. Nikamwambia shoga yangu basi mambo yameenda. Kama wewe mtoto wako anaolewa na mimi tena nasema nini eti udugu wangu.
Kabisa udugu.
Tunaingia na sisi tunatamba udugu wetu, na raha ya ushoga au undugu au kujuana mjini ni kwenye mambo kama haya.
Kabisa ndo maana yake na ndugu yetu
Sio ndugu yangu udugu wangu kwenye page za Instagram tu. Linapokuwa jambo hili umekaa hata kujisogeza hutaki. Kikubwa umekosa kidogo pia unaona uvivu. Huo udugu wa ushamba na sisi tumeutupa kwenye dustbin. Ndio maana mimi na udugu wangu na wengineo tumemkimbilia mwenzetu rere rere.
Miaka nenda rudi lele lele.
Watu wengi wanasema kwamba ndoa za karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ndoa za uji.
Sio shida zetu.
Labda wewe kama Sakina Rioka unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi siwezi kusema ndoa ya uji. Kama watu walikuwa na mapenzi yao, alafu wakaona huu mwezi wa Ramadhani unakuja na mwezi wa Ramadhani unakataza zinaa, zinaa ambaye wakaamua kuoana, hivyo utasema kwamba ndoa ya uji? Tunapendana wenyewe, ndio mapenzi yetu toka zamani. Mlikuwa mnatuona tuko Dubai, tuko wapi, tuko wapi, tuko kwenye boti tunatamba, lakini tunauheshimu mwezi. Mwezi unakuja tunaoana. Kuna ubaya ndugu wangu? Tunaoana kwa kwa hiyo wameuheshimu mwezi.
Kabisa, hawataki dhambi.
Mimi siwezi kusema ndoa ya uji. Ndoa ya uji ni wale ambao mtu labda sijui, kwanza hamna ndoa ya uji.
Wao wasema
Yaani mtu anaiheshimu tu mwezi. Kwa hiyo hii ni kuheshimu mwezi wa Ramadhani, hautaki zinaa, na yeye kukaa bila zinaa na mpenzi wake hawawezi kuvumiliana mwezi mzima, shoga yangu, si ndio unapomuoa? Basi mwacheni binti aende tu, sio ya uji. Hii ni ng'ari ng'ari dada, pambe tu.
Jana siku ya mahari tuliona chozi la Aziz Ki na tukaona chozi la Mobeto. Upande wako uliona ni chozi la namna gani? Ilikuwa linaashiria nini?
Ile chozi linaashiria furaha ati. Ile ni furaha eti. Sio huzuni. Umeelewa mtazamaji?
Unajua mtu anapolia wanasemaga kuna kulia kwa kufurahi au kuna kulia kuna kitu kimekuingia kwamba hivi mimi nilivyokuwa naisubiri ndoa kumbe ndo huyo hapa ndo Azizi, au Azizi mimi nilivyokuwa nataka mke mwema kumbe ndo huyo hapa Hamisa. Kwa hiyo zile feelings, na hususan wale wanaojua mapenzi. Unajua kulia halii mwizi. Kwanza tutofautishe kulia halii jambazi. Jambazi sugu wa mapenzi hawezi kulia. Ukimuona mtu emotional ametoa chozi lake kwenye mapenzi, jua huyo anapenda. Basi waachane wapendane, au uongo? Kigeregere dada. Mama watu ndio sisi na tunatamba na harusi.
Tunatamba na harusi.
Lakini comment zimekuwa nyingi kwenye mitandao, hususan tumeona trending anayedaiwa kuwa mama yake na Aziz Ki kutokufurahishwa na rais wa Yanga kwa maana ya kusimamia swala la mtoto wake.
Yeah.
Labda hii unaizungumziaje?
Sio muhusika, sio familia. Naweza ningekuwa sio mwandishi na mimi ningekwambia no comment. Lakini kwa kuwa mimi mwandishi nataka upate cha kukujibu na kujibu hivi. Kwenye heri yoyote vurugu ni lazima. Kwenye heri yoyote maneno maneno ya hapa na pale ni lazima. Kwa hiyo hatuwezi kusemea kwa sababu sisi wengine hatuwezi kujua yule mzazi kasema vile, kama kweli kasema au kasemaje, au watu wamemwaka, maana kuna kuwake account au kuna nini. Je, amesema public, yeye mwenyewe amejitokeza, tumemuona kama ni kweli, huwezi kujua. Labda ameamua tu amsha shughuli ya mwanae kwa sababu ina vishindo, aipeleke ipendeze kwa vishindo hivyo.
Ipendeze. Ende viral.
Engineer mimi najua amefurahi, hana baya, na ndio maana tulikuwa naye hapa, kafurahia kijana wake kuoa kwa sababu anapenda kijana wake aoe, anampenda mwanae, kamlea. Kwa hiyo kufurahia kwa engineer ndio vile, watu wengine wakisema maneno mengine ndio sherehe sherehe hiyo, ili mambo yaende.
Lakini DC wa Insta Mwijaku anasema kwamba yule sio mama yake mzazi wa Aziz Ki. Aziz Ki wazazi wake washatangulia mbele ya haki.
Sasa hilo sasa DC wasi unamjua? DC kazi yake nini? Kuongea. Sasa inaweza ikawa kweli au uongo. Kwa hiyo yote unaweza ukayachukua. DC wa Insta anaweza kaongea chochote yule, kwa sababu afurahishe, ndio kazi yake. Wewe unamjua kazi yake mdomo. Mdomo ndo kazi yake. Kwa hiyo huwezi hata siku moja ukachukua maneno ya DC ukaya underline ukasema hili ndio neno. Anaweza kawa mzazi wake kweli au sio mzazi wake kafariki kweli. Yote yanaweza yakawa kweli. Lakini kwa sababu DC kasema na yeye ni comedian, tumwache awe afanye comedy yake.
Na mwaka huu Diamond alisema kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuwa kashafunga ndoa.
Oh.
Kama Sakina Lioka, unaizungumzia ndoa tunayo, ndoa hatuna?
Hatimaye tumefika Kigoma. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Unapomzungumza Diamond Nasibu ni mdogo wangu, kipenzi cha roho yangu, yani roho yangu. Kama kasema mwenyewe anaoa, sasa si tupinge, tunafurahi sisi, raha tu.
Tunafurahi, sisi hatupingi.
Maana zote zinatuhusu, wakituita na of course lazima watuite. Kwa hiyo tutaenda. Ndoa kama ipo tutaenda kutamba nayo vile vile.
Kwa jinsi nakusikia namuoa nani? Zuchu au nani?
Mimi nilivyoona Zuhura, tena sio Zuchu, maana kusema Zuchu tutaweza kwenye mitandao wanaigiza, lakini sisi mimi nasema Zuhura ndio mtoto Khadija Kopa, ninajua kwamba yule bwana kamtaja kabisa kwamba ndo atamuoa. Kwa hiyo sisi tusubiri ndoa.
Neno lako udugu.
Mimi nimefurahi tu, kazi yangu kusherehekea na kusherehesha.
Bwana, mambo ni ng'ari ng'ari. Sakina
Ng'ari ng'ari, wanaotaka, wasiotaka, watakaoingia wawili wawili sehemu, watatu watatu, sisi tuko tayari.
Hivyo hivyo. Wanne ruksa.
Wanne ruksa, ili mradi kama ni Muislamu basi wanne get ready. Kama ni Mkristo basi wana zile za mila na desturi. Tutakutana huko huko kwa elimu.
wanasema.